Katika maisha ya kila siku kuna mambo mbalimbali ambayo yanaweza kutokea pasipo wewe kufahamu kwa sababu hauyajui au kwa sababu haujayasikia. Na pia kuna mambo mbalimbali ambayo huwa yanafanyika ukiwa umelala au ukiwa macho, lakini kwa upande wa pili usiweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini ukaweza kusikiliza au ukaweza kufahamu kwa sababu ya kuambiwa na watu mbalimbali. Hapa nimeweza kusogezea kitu ambacho kitaweza kukustaajabisha au kukuacha kimdomo wazi kutokana na kile ambacho kinasemekana wazi kwamba Harmonize alipewa au amepewa onyo kama asipofanya haya mambo lazima ataweza kufulia au kufilisika kama watu mbalimbali ambao walikuwa katika chama hicho cha Freemason na walishindwa kufanya au walishindwa kufuata hayo masharti na ikapelekea wakawa maskini wa kutupwa. Mfano tukitazama kwa upande wa pili kama Michael Jackson. Michael Jackson na yeye pia alikosea masharti akaanza kufilisika. Na pia tukirudi katika upande wa pili, ukiangalia Michael Tyson, Michael Tyson ni mmoja wapo ya watu ambao walikuwa na pesa akiwa katika chama hicho cha Freemason, lakini baada ya kujitoa aliweza kufilisika. Jiliali mpaka sasa ana maisha mazuri kiasi, lakini baada ya kujitoa katika chama hicho cha Freemason au baada ya kukosea masharti aliweza kufulia na kuweza kufanya maisha yake yawe ya kuyumbayumba zaidi kutokana kile au kutokana na vile ambavyo alikuwa amepiga hatua kubwa sana. Na hata tukirudi katika upande wa Michael Jackson, Michael Jackson kuna masharti ambayo aliweza kukosea, kwa hiyo ikapelekea mpaka kuweza kuanza kufilisika hata kupelekea kifo chake. Kwa hiyo kuna masharti ambayo Freemason wameweza kumpatia Harmonize. Kwa hiyo kama ataweza kuyashindwa kuyafanya au kuweza kuyatekeleza, basi inaweza kupelekea akaweza kufilisika na au huenda ikapelekea kutoweka hapa duniani. Na nitaweza kutajia hayo ni masharti gani ambayo ameweza kupewa au vitu gani ambavyo ameweza kupewa inavyosemekana na Freemason ili aweze kuvifanya ili asiweze kufilisika na aendelee kuwa katika sehemu ya juu zaidi kutokana na vile ambavyo kwa sasa yupo katika hiyo nafasi ya mziki. Kwa sababu tukitazama kwa wasanii ambao kwa sasa wanafanya vizuri, Harmonize huwezi kuacha kumweka kwa sababu ni msanii ambaye kwa sasa anafanya vizuri zaidi, na pia hata kama yupo katika lebo nyingine au lebo yake, lakini ni mtu ambaye kwa sasa anafanya vizuri zaidi katika game ya kimziki. Lakini kuna mambo mbalimbali ambayo ameweza kupewa au kuna vitu ambavyo inavyosemekana ameweza kupewa na Freemason ili aweze kuvifanya ili asiweze kufilisika na pia aendelee kuwa top juu ya wasanii mbalimbali ambao wanafanya vizuri katika swala la mziki hapa Tanzania. Sababu kubwa au masharti makubwa ambayo ameweza kupewa ni kwamba kutooa, yani asioe mwanamke yoyote. Inavyosemekana kwamba baada ya kumuoa Sara kuna masharti au kuna sharti ambalo haliweza kukosea. Kwa hiyo ndo maana ndoa ya Sara haikuweza kudumu. Kwa hiyo hiyo ndo sababu mojawapo kubwa ambayo iliweza kupelekea mpaka ndoa kuweza kuvunjika, ni kwamba sharti hilo aliweza kukosea baada ya kuoa, lakini kwa sababu anapenda zaidi pesa Harmonize na pia anapenda zaidi umaarufu, ndio maana inavyosemekana, ndo maana iliweza kupelekea ndoa yake iliweza kuvunjika na Sara. Hata kwa sasa tunaona yupo na Kajala, lakini inavyosemekana hawatoweza kuoana kwa sababu ni sharti ambalo ameweza kupewa kwamba hatakiwi kuoa mwanamke yoyote yule. Tukitazama kwa upande wa pili, ukitazama Diamond, inavyosemekana ni kwamba ameweza kupewa sharti la kuweza kuzaa nje, lakini asiweze kuoa mwanamke yeyote yule. Kwa hiyo ni sharti mojawapo ambalo wasanii wengi ambao wanapewa wanapokuwa katika chama hicho cha Freemason. Inavyosemekana kwamba unapoingia katika chama hicho cha Freemason, sharti mojawapo la wasanii wanalopewa ni kwamba kutooa, lakini wanaruhusiwa kuzaa nje ya ndoa. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo au ni sharti mojawapo kubwa ambalo Harmonize alipewa au ambalo amepewa kupitia chama hicho cha Freemason ili mambo yake yaweze kuenda vizuri zaidi na zaidi. Na pia jambo lingine kubwa ambalo amepewa au sharti lingine ambalo amepewa Harmonize ni kwamba kuimba nyimbo za kumponda Diamond Platnumz. Kuna vitu ambavyo kwa kawaida Kwa upande wa pili unaweza kutazama ni kweli, kwa sababu kwa sasa Harmonize anachoimba mara nyingi ni zaidi na zaidi ni kumponda Diamond Platnumz, na pia Diamond Platnumz ameweza kupewa hilo sharti la kuweza kumponda zaidi Harmonize au wasanii mbalimbali ambao wanashindana naye. Ukitazama nyimbo zake za Diamond kwa sasa ni baadhi ya nyimbo unaonyesha wazi kwamba anawaponda wasanii mbalimbali. Inavyosemekana ni masharti ambayo wamepewa kupitia chama hicho cha Freemason. Na pia sharti lingine ambalo Harmonize amepewa ni kwamba kudai mali zake. Kama unakumbuka siku za nyuma hivi Harmonize aliweza kukanusha na kudai kwamba Zoom Production ni ya kwake na mpaka sasa hajapewa kitu chochote na Diamond Platnumz. Kwa hiyo anahitaji vitu vyake na pia anahitaji mali zake ambazo anamdai Diamond Platnumz, kwa sababu aliweza kukanusha na kudai kwamba katika ofisi au katika media ya Wasafi vitu vingi ambavyo wanavitumia ni vitu vyake kwa sababu ya vitu mbalimbali ambavyo vipo katika hiyo ofisi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo au ni sharti mojawapo ambalo amepewa na Freemason kwamba anatakiwa kudai vitu vyake ili mambo yake yaweze kusimama zaidi. Na ukitazama kwa upande wa pili au ukitazama kwa haraka haraka zaidi, kama mtu ameweza kutoka katika shida, utawezaje kumwomba kitu cha pesa ndogo kuliko hatua au kupitia maisha ambayo wewe umepitia, kwa sababu ya vitu mbalimbali ambavyo au ni kwa sababu ya Freemason ameweza kumpa hiyo masharti ya kudai mali zake ili mambo yake yaweze kusimama zaidi na mali zake ziweze kudumu zaidi na asiweze kufilisika kama watu mbalimbali ambao waliweza kukosea masharti yale ambayo walipewa. Na pia sharti lingine la mwisho, kutomjibu Sara. Kama tukikumbuka wazi kwamba Sara ameweza kukanusha na kudai kwamba sababu kubwa ambayo ameweza kuachana na Harmonize ni kwamba alikuwa anachepuka sijui nini, amezungumza mambo mengi sana ambayo kwa upande wa pili wa dunia au kwa upande wa pili wa duniani unaweza kuamini ni kweli, lakini yote kwa yote nyuma ya pazia ni kwamba inavyosemekana Harmonize ameweza kupewa masharti ya kutomjibu Sara kwa sababu Sara huenda ajui kwamba Harmonize yupo katika chama hicho cha Freemason, na pia ameweza au aliweza kupewa hilo sharti la kuweza au kutomuoa Sara na pia au kuachana Sara baada ya kumuoa. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo imeweza kumfanya Harmonize mpaka sasa kukaa kimya baada ya Sara kuweza kukanusha na kudai kwamba Harmonize ameweza kuachana na sababu ambazo ameweza kuzitaja. Lakini kikubwa au makubwa kuliko hizo ndio sababu au hayo ndio masharti makubwa ambayo Freemason ameweza kumpatia Harmonize. Kwa hiyo ndio maana nimeweza kusogezea ili uweze kufahamu masababu gani ambazo zimeweza kupelekea mpaka au masharti gani ambayo Harmonize ameweza kupewa ili aendelee kuwa zaidi au kuwa top kama wasanii wengine. Lakini kikubwa kuliko ni kukumbushe kwamba kama unahitaji kuweza kufahamu mambo mbalimbali kupitia channel yetu ya Daima Kiganjani, basi ni vizuri zaidi kubonyeza neno subscribe ili uweze kupata habari mbalimbali ambazo zitakuwa zinakufundisha wewe katika ulimwengu wa giza au katika mambo mbalimbali ambayo yanasemekana au yanasadikika kuwepo, kwa sababu ni mambo ambayo yanaacha watu kinywa wazi. Asante, lakini usisahau kubonyeza neno subscribe. Asante.